Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.
Mungu alimsaidia. Alikuwa na uvimbe na Bwana ameondoa uvimbe. Yuko wapi? Oh.
Piga makofi yako.
Ulienda hospitali gani na hospitali gani kwa ajili ya uvimbe?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Najla Musa na miaka 23. Nilikuwa na uvimbe sehemu zangu za siri kutoka 2010. Kwa hiyo nikaa nimehangaika kwa waganga hospitalini, nimefanywa operation Mbweni.
Ulienda kwa waganga gani? Waganga kama wapi? Waganga wapi?
Nimeenda Mwanza, kuna sehemu panaitwa Mikumi, mimi ni mtu wa Mwanza. Mikumi nikaenda mimi na familia nyingine iko kule Mtwara, nikaenda kwa waganga, nimeenda Bagamoyo lakini kasiponi. Yaani nilikuwa naambiwa nisije nitoe mbuzi, nitoe nini ili niweze kuvimba ile kuisha, maana nilikuwa siwezi yani kutembea, yani umenihangaisha sana. Siku moja nikakusikiliza kwa ile redio. Nilipokusikiliza nilikuwa na rafiki yangu tunaishi naye pale nyumbani, kwa hiyo tukafanya uamuzi tukaja hapa. Yeye alikuwa na shida ya kupata mtoto. Kwa hiyo tumekuja hapa, ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwezi wa 5 mwaka huu.
Ndio. Nikaa nimekuja siku ya Jumatano, tukawa tumekaa huku na wengine wale, baadaye tukaja kuona, nikafika nikakuelezea nasumbuliwa na uvimbe toka 2010, kila nikifanyia operation unarudi.
Tangu 2010 kila ukifanyia operation uvimbe unarudi.
Ndio. Uvimbe unarudi.
Operation mara ngapi ulifanyiwa?
Nimefanywa kama mara 8.
Mara 8. Mara 8 anachanwa mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa kila wakifanya operation uvimbe unarudi.
Ulikuwa unarudi, wakawa niambia si ni tezi uke ambayo inakuwa inarudi, yani ina expand na inajaa uchafu. Kwa lazima nifanyie tena operation kubwa kwenye kizazi. Ndio nikaa mama yangu akawa amekataa.
Kwa hiyo mara 8, yani uvimbe wa kwanza unafanya operation unarudi.
Ndio.
Kwa maki unafanya operation afu unaota tena.
Yaani baada ya mwezi unajaa tena, unaziba ile sehemu zote.
Baada ya mwezi unajaa tena. Unaziba zile sehemu zote. Kitu gani kimetokea baada ya kurudi kote huko? Kitu gani kimetokea Mungu amefanya?
Kwa baada ya kuja hapa, nilipokuja maombi ya mtu mmoja mmoja, nikaja kuona, nikakuelezea, ukanishika hapa, ukaniambia nakausha uvimbe kwa jina la Yesu na mafuta. Baadaye nikatoa sadaka nikaondoka. Nilipofika nyumbani, ndio
Ukatoa sadaka. Unaikumbuka sadaka ulitoa shilingi ngapi?
nitoa shilingi 2000 tu.
2000 tu.
Ndio.
Yaani kwa 2000 uvimbe unakauka.
Nilipofika nyumbani, yani nikaa najisikia kama tofauti, nikaweza yani kunawa vizuri tofauti na siku zote. Nikashangaa, mume wangu akaniambia, mbona leo unatembea vizuri? Nikasema, sijui. Nikasema maana sisi ni Waislamu, kwa hiyo nilikuwa sijamwambia chochote.
Mume wako ni Muislamu.
Na mimi
Wewe okay. Na wewe wote wawili, haina shida. Waislamu hoye. Wewe Muislamu punga mkono kwa wewe namna wewe Muislamu eh. Hii kanisa la wote sisi Waislamu na Wakristo na Wakiketi wote watoto wa baba mmoja.
kwa nikaa sijamwambia kitu chochote. Kwa baada ya wiki hiyo nikashangaa ni unaanza kunyauka.
Baada ya wiki kuanza kunyauka uvimbe.
Wewe ukaanza kunyauka. Nikaa najishangaa, kuna nini mbona sielewi? Nikachukua kioo nikajiangalia, nikashangaa umepungua. Toka siku hiyo nikashangaa umepungua, na baada ya mwezi kuingia kwenye period ukaa tena haupo.
Piga Yesu makofi mazuri. Makofi. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Kama Mungu anaweza mwezi wa 5 mpaka sasa hivi uvimbe umekauka. Na tangu 2010 na amekuwa na huo uvimbe. 2010? Ndio. 2010 amekuwa na huo uvimbe.
Ndio.
Lakini ndani ya miezi miwili uvimbe umeyeyuka. Si kama kuna watu wana imani hapa. Sijasikia sauti za watu wenye imani hapa ndani. Sauti yako haijafika madhabahuni bado. Sauti yako inafika kwenye madhabahu. Kama Mungu amemshangaza huyu, wewe mwenye imani hapo ulipo, pokea katika jina la Yesu.